Majina yangu ni Lucy Kalimi Mwangangi. Mimi ni mama ya watoto tatu, hawana baba, ni mimi baba na ni mimi mama yao. Nachomeka na hii kazi yangu, hakuna chakula mahali niko na chakula, walikuwa wanakula hii duka, nilikuwa natoa pesa ya shule hapo, hata mavazi ya watoto nilikuwa natoa hapo. Na nimechomeka yote, hakuna kitu nimeokoa. Hata machini yangu ya kushona hata ilichomeka hapa na material yangu, kila kitu yote imechomeka hapo. Saa hii niko bankrupt, sina kitu yoyote, niko peke yangu na watoto wangu, hata hatuko nyumbani, tuko kwa msitu.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya duka, nilikuwa nashona, nilikuwa nanunua chakula hivi.
Wakati walikuja ulikuwa wapi?
Wakati walikuja nilisikia bunduki nikiwa kwa njia, nikarudi nyuma nikaokoa watoto. Nikaenda nikakaa, walianza kuchoma kama saa 5:40 hivi. Alafu tukaenda kwa msitu tukakaa kama saa 9 ndio tumetokea. Kutoka nikasikia duka imeingia moto, nikakuja kuangalia hakuna kitu nimeokoa. Saa hii siko na sina kitu.
Na kama wangekupata hapa kwa duka?
Wangenifanyia kama duka hiyo, juu wamechoma, si wangenifanyia hivyo.
Unajua wale wenye wameuawa ni majirani wako wanafanya biashara hapa?
Wenye wameuawa na wajua, mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Ndamaris Mati, mwingine alikuwa mzee wa kijiji tu na alikuwa mzee mkongwe anaitwa Kanio, mwingine anaitwa Titus Munyoki. Hao wengine walichapiwa huko ni Musili Mulandi na brother yake Kilonzi.
Sema na Kikamba mbio mbio kwa kifupi.
Masitwa.
Sawa sawa. Mimi majina yangu naitwa Peter Wambua, Wambua Ngei. Mimi niko nafanya biashara hapa kwa Kamari. Nilikuwa na duka mbili. Moja ilikuwa pande ya mto pande hii, nyingine pande ile. Ya pande hii imechoma kabisa, hiyo nyingine yote imevunjwa ikachukuliwa kila kitu. Na hiyo pesa nilikuwa nimechukua loan. Unaona sasa? Sijui sasa hizo nini tutafanya namna gani ili tucompensate. Mali yangu sasa hizi iko msituni na watoto wangu hata sijui wako wapi kutoka jana. Sasa niko bankrupt, sasa sijui venye kunaenda. Hao watu wote wanategemea hii area yote. Na hakuna mtu zae anaweza enda kwa shamba na hakuna mtu zae anaweza jua mahali watoto wake wako. Sasa sisi tunaomba serikali kama inatusaidia juu kama hatuombi msamaha kwa serikali, hatujaipata msaada wote kwa serikali kupitia chakula ama chochote. Tunategemea mikono yetu. Na wenye wamehamia huku ni wenye hawana mashamba pande ile. Sasa wamehamia hapa hii area. Kutoka hapa almost 500 meters, hii ni cattle niko hapa. Pande ile hatuwezi kukanyanga, tunaambia niko serikali. Ngeme ukipata mtu pale inamchapa ama inampeleka Waita. Sasa sisi tunaomba tuamuliwe hii shamba kama kuna faida tunapata ama hatuna. Tujue vile tutarudi pande ya nyuma.
Kwa kifupi sema na Kikamba.
Kwa mazito makarito wa Wambua Ngei.
Mimi naitwa Mnyoki Muthui.
Unaitwa?
Mnyoki Muthui. Haya. Mnyoki Muthui. Haya, mimi nilipigwa ni masumari sana, hata alama mnaona nilikuwa nikufe. Sasa mtoto yangu ameolewa. Ni hii kisa inafanywa hapa nino kambi. Aliolewa hapa kwa mto. Sasa hebu niambieni hiyo ni jina gani? Kuna brother yangu saa hii nalea na ana mkono ni kiwete saa hii. Ni Somali tu. Yaani boma yangu itakwisha kweli? Nikiwa hai. Huyo wako mochari. Hiyo brother yangu ni mimi nalea. Tukapatia serikali hiyo maneno haileti na ichukui maneno. Tulikuwa na county council ya nini? County commissioner Kitui. Akawia akatuambia turudi kwa mashamba. Kurudi kwa mashamba zinaona sasa tunaoliwa. Hiyo ni mbaya sana. Hebu tuambieni nyinyi tutafanyaje? Saa hii tuko na mashamba. Na mashamba saa hii mawele imekuwa. Wandege watakula kabisa. Tutafanya nini? Mniambie.
Mtoto wako alikuwa miaka mingapi?
26. Mtoto anaana bibi. Titus Munyoki.
Wakati alikuwa wapi akifanya nini? Alikuwa wapi wakati mashambulizi yalifanyika?
Alikuwa hapa town. Alikutwa hapa town. Wakiwa na mama mwingine na mzee mwingine wakaolewa wakiwa watatu. Hao wengine wamekutwa kwa shamba wakiwa na lima. Wote wakamaliza wanne. Sasa hebu tuonyeshe. Haya, angalia mimi nilikuwa nakufa. Huyu amekufa. Huyo ndugu yangu hawezi fanya kazi. Sasa tutafanya nini? Hebu tuambieni.